Habari na wakati huu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Mr. Over, nimerudi kukuelekeza kitu kimoja hapa. Watu wengi wanashindwa kujua linki na namba za simu ziko wapi. Sasa twende pamoja. Unaingia zako YouTube kama kawaida. Ukishaingia YouTube kama kawaida, ukishaingia YouTube kama kawaida ya ukishaingia YouTube kama kawaida, wewe utasearch hapo Mr. Over. Ukisha search Mr. Over pale itakuja. Ikishakuja Mr. Over kama hivi, utagusa hii. Kwa ukishagusa hii utaingia ndani kama hivi. Ukishaingia ndani kama hivi, utaenda hapa kwenye more hapo. Ukishaingia hapo utabonyeza hapo, itakuletea grupu hili hapa la WhatsApp, na grupu ambalo linatakiwa litumike ni grupu hilo la pili. Unaligusa tu hivyo hilo grupu, moja kwa moja linakupeleka kwenye grupu, na grupu letu ni hili hapa. Kwa hiyo kwa wewe ambao hujafahamu, fanya hivyo, unaweza ukaingia. Linki ziko hapo, namba za simu pia ziko hapo hapo. Kwa hiyo ukibonyeza hapa utakutana na linki hii hapa na namba za simu hizi hapa. Kwa hiyo bonyeza ile profile ya Mr. Over uingie ndani, utakutana na hivyo vitu. Fanya hivyo kwa sasa. Leo nimekuja na kanuni moja hapa. Leo nimekuja na kanuni hapa. Kanuni hii ni nzuri na imefanyiwa uchunguzi na inatoa kabisa, lakini najaribu kuitafuta hapa BetPawa, naona kidogo kuna mambo yamepunguzwa punguzwa, lakini kanuni ipo na inatoa vizuri. Okay, ngoja nitafute kanuni ya kufanyia mfano hapa ili tuelekezane vizuri, afu kisha utaanza kuitafuta wewe mwenyewe, hata kama ni leo au kesho, ni wewe tu jinsi utakapoipata. Kanuni inaenda hivi. Kanuni inaenda kanuni inaenda kanuni iko wapi? Siku imeshaonekana kabisa hii kanuni inataka kujificha. Kanuni yetu leo ambayo tunajifundisha, hata kama utaikosa leo hapa BetPawa, ila kanuni hii BetPawa huwa wanatoa sana kuliko hata kanuni zingine. Kanuni hii BetPawa huwa wanatoa sana sana sana. Kwa hiyo ukiikosa leo, naamini kesho utazipata nyingi sana. Kanuni yetu leo ni hii hapa. Iwe home iwe away, ukikuta timu imepewa odds 1.60, timu hii inashinda full time. Lakini cha kuzingatia sasa, maana kuna wengine wanasemaga mbona usemi cha kuzingatia? Sasa sikiliza hii, cha kuzingatia, hakikisha huku away kuwe kuna 4, yani kuwe kuna namba ambayo imeanzia 4 kwenda juu, na hapa kwenye draw namba ianzie 4 kwenda juu, alafu huku mwisho ambao ndo kwenye ushindi kuwe na 1.60. Siri hii ni ya kweli kabisa na inafanya kazi vizuri kabisa. Ukipata mechi zako tatu nne, wewe pia tu hela lala, na kuhakikishia ukiamka utakuta mambo yameenda vizuri kabisa. Kanuni yetu ya leo ndio hiyo, iwe home iwe away, hakikisha tu. Kwa mfano kama tuchukue mfano timu yetu ndio hii. Sasa tuhakikishe away kuwe kuna odds kuanzia 4 kwenda juu, kwenye draw vivyo hivyo 4 kwenda juu, alafu kwenye ushindi wetu kuwe kuna namba hii ya 1.60.
Isizidi hata moja. Lakini ukikuta kama hii jinsi ilivyo, hii usicheze. Hapa kuna double chance hapa, unaweza ukashinda au usishinde. Lakini ukikuta ile ambayo ni ya 441 60, hiyo ni namba yetu nzuri kabisa ya bahati. Zitafute. Kama nilivyosema, BetPawa huwa wanabadilisha sana odds mara kwa mara. Kila baada ya masaa 2 BetPawa huwa wanabadilisha odds kulingana na watu jinsi wanavyobeti. Kwa hiyo endelea kutafuta leo, kikosa leo tafuta kesho, lakini inatoa vizuri sana.